Kwa hiyo kwenye aya hii Allah amewakataza waumini kuwa na faragha faragha ambazo watu wengine wanaweza wakazidhania vibaya. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, idha tatanajaitum, munapokuwa mna chemba zenu mnaongea kwa siri, fala tatanajau bilithmi waludwani wa maasiyati rasuli, musikae vikao vyenu hivyo vya siri mkawa mnazungumza katika siri zenu mambo ya kutenda dhambi, ndio hiyo alithmi. La tatanajau bilithmi, msikae faragha mkazungumza kwenye siri zenu mambo ya kuhamasishana kutenda makosa. Waludwani, wala faragha zenu hizo siri zenu zisipelekee kuzungumza mambo ya kutengeneza uadui, hata kama ni baina ya watu wawili. Wa maasiyati rasuli, na msikae faragha mkazungumza mambo ambayo maazimio yake yatakuwa ni kuasi amri za Mtume. Msikae faragha mkawa mnanong'ona mambo mabaya, na badala yake watanajau bilbirri wattaqwa, faragha zenu ziwe zinakubalika, ziwe positive. Kaeni faragha, mzungumze kwa siri habari ya wema na uchamungu. Watanajau bilbirri, nong'oneni muamrishane mambo ya kutenda wema kwa watu wengine. Wattaqwa, na nong'oneni mupange na kujadili mambo yatakayohamasisha ucha Mungu. Maana siri zenu na faragha zenu zote Allah anazijua. Kwa hiyo mkitengeneza siri mbaya, Allah anazijua. Kwa hiyo tengenezeni siri zenu ziwe nzuri, Allah pia anazijua. Wattaqullaha, na mcheni Mungu, alladhi ilaihi tuhsharun, mcheni Mola ambaye siku moja mtakuwa nyote mmekusanywa mbele yake. Leo mnajisikia mko huru, mnaweza kupanga mnalotaka, kufanya mnalotaka kwa raha zenu, lakini muogopeni yule ambaye siku moja nyote mtakuwa mko mbele yake. Kwa hiyo acheni kufanya jambo leo mkiwa mmefurahi, ambalo kesho litakwenda kukupeni madhara mkiwa mmekasirika au mnalia. Innama najwa, aya 10 nasema innama najwa, hakika ya hizi faragha hizi, watu kukaa faragha faragha, mina shaitani, asili yake zinatokana na shaitani. Atakuamrisheni mfanye vitu kama hivi ambaye yeye anajua vina madhara. Innama najwa mina shaitani, hakika ya faragha au minong'ono, vikao vya siri vinatokana na shaitani, na shaitani hutumia vitu hivi liyahzuna alladhina amanu, ili awape huzuni waumini wahuzunike. Maana ndo mfano wa huu watu kuwa watatu wakazungumza kilugha na pana mwenzao, inawezekana wametoka mbali, wamefuatana, lakini mara wamechenji, wanaongea kivyao au wanaongea kimombo, mwenzao hajui. Lazima atajenga dhana mbaya tu, hatojisikia vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitimbi vya shaitani kutaka kuwapa huzuni waumini. Huyo atakayejisikia katengwa atahuzunika. Walaisa bidarrihim shay'a illa biidhnillah, lakini pamoja na uadui wa shaitani kwa watu, laisa bidarrihim shay'a, shaitani hana uwezo wa kuwadhuru watu chochote, illa biidhnillahi, isipokuwa madhara ya shaitani kwa watu yanawafikia kwa idhni ya Allah. Akisema ninataka nimtahini mja wangu kwa jambo hili, basi Allah anaidhinisha liwe ni mtihani kwa mja wake. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini wote wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo tukiondokea hapo aya ya 10, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama najwa minashaitani, hakika ya siri minong'ono hii inatokana na shaitani. Liyahzuna alladhina amanu, shaitani hufanya vitu hivi ili awape huzuni waumini. Innama najwa minashaitani, hakika ya minong'ono au vikao vya siri vinatokana na shaitani. Haiwi minong'ono ambayo matokeo yake ni kuzaa dhambi au inaleta uadui, isipokuwa minong'ono kama hiyo asili yake inatokana na upambaji wa shaitani, kuwapambia watu jambo wenyewe wakalipenda wakaliona zuri wakafanya, lakini shaitani huwa anataka awapoteze. Ila Allah akasema walaisa bidarrihim shay'an illa biidhnillah, shaitani hana uwezo wa kuwadhuru watu chochote isipokuwa kwa idhini ya Allah. Na ndio maana mpaka siku ya Kiyama, wakati wameshaingizwa watu wabaya motoni, watu watamsema sana Ibilisi, lakini atalikataa hilo wakati keshaingia motoni. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amru, shaitani atasema wakati Allah akishamaliza hukumu, watu wa motoni wameshaingia motoni na wa peponi wameshaingia peponi. Motoni watu watakuwa wanamsema sana Ibilisi, na yeye atakuwa anasikia kila upande yanatajwa. Kwa hiyo atasimama katikati ya Jahannam kwenye mimbari yake ya moto, na atatoa hutuba itasikika na watu wa motoni wote. Aseme inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, sikilizeni nyie watu, Allah alikuahidini ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuwa ninakupeni ahadi zangu, lakini zote sikuzitimiza, nimezikhalifu ahadi zangu. Wama kana li alaikum min sultanin, na mimi ukizingatia duniani sikuwa na nguvu yoyote juu yenu, sijawashikia fimbo wala sijawaweka gerezani wala sijawawekea jeshi mbele yenu kwamba msipofanya ninavyokuamrisheni nitawaadhibu. Mimi sikuwa na nguvu yoyote kwenu, illa an da'autukum fastajabtum li, ila nilichokifanya nilikuwa ninawashawishi na nyewe wenyewe kwa ridhaa zenu, kwa ulaini mkawa mnanikubalia tu. Sasa Mola wenu sikwambie, kakwambieni hata wafufua, mimi nikawadanganya nikakwambieni hakuna chochote kufufuliwa. Mmeniamini mie mkakataa kumwamini aliyewaumba. Sasa kesha wafufua. Mimi niliwadanganya nikakwambieni hakuna adhabu, ndio mmo kwenye adhabu hivyo sasa hivi. Sasa si upumbavu wenu wenyewe. Mola wenu kakwambieni atawaadhibu mkimkufuru, mimi nikakwambieni hakuna adhabu. Sasa mimi sikuwa na nguvu kwenu kwamba lile ninalowaambia nalisimamia kwa nguvu mulitende mkitaka msitaki, ila nilikuwa na ushawishi wangu bila ya kunisikia sauti wala kuniona sura, na wenyewe mlikuwa mnaniitikia. Daautukum, nilikulinganieni, fastajabtum li, wenyewe mkawa mnaniitikia, mnanikubalia tu. Fala talumuni, kwa hivyo msinilaumu mimi. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Hata mkinilaumu hapa, ma ana bimusrikhikum, mie siwezi kuwaokoa hapa tulipofikia. Wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamwezi kuniokoa. Kwa hiyo hapa shetani Allah amesema shetani hana uwezo wa kuwadhuru watu, na ni kweli, lakini ni bingwa wa kukufanya, kukushawishi, akakupendezesha jambo baya ukalipenda mwenyewe kwa hiari yako ukalikubali, na wanaweza akakufanyia uvivu kwenye jambo jema linalo faida ukalichukia au ukalidharau na kuliwacha. Hichi ndo anachofanya.
Kwa hiyo Allah anatengeneza kitu kitakachosaidia nguvu ya kiimani kwa waumini kwa maagizo yake kama haya, na pia anawapa maelekezo yatakayowapa wao nguvu ya kiutendaji kwenye majukumu wanayoagizwa kuyasimamia.